Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Jina langu ni Prince Emma. Hii leo tulikuwa katika tukio la uchangiaji wa damu ambalo limetokea katika viwanja vya hapa Right to Play, mji wa kiutalii Serengeti Mugumu, ambapo kuelekea kilele cha timu ya Simba Sport Club na Young Sport Club, ambapo wiki hii wana matukio hayo makubwa. Hii leo vilabu hivi viwili wamejitokeza katika viwanja hivi kuchangia damu, ambapo wanachama wa Simba Sport Club wamechangia damu kwa upande wa huku, lakini pia wanachama wa Young Sport Club wameweza kuchangia damu. Hii yote ni kwa ajili ya kuchangia maisha ya Watanzania wenzetu. Endelea kufuatilia Serengeti TV kupata ni kipi kilichotokea katika viwanja hivi.
Naitwa Samuel Meso, ni mkazi wa Mugumu, ni mtumishi, ni mwalimu. Mimi ni mwanayanga, ni mwananchi damdam, kindakindaki kabisa. Leo tumekutanika hapa washabiki wa Simba na washabiki wa Yanga kwa lengo moja kuu la kuchangia damu. Sisi kama wana Yanga tunapenda kuchangia wenzetu damu. Hili ni jambo jema sana zuri katika jamii, kwa sababu wale wenzetu kuna wananchi mle mle, kuna wanasimba vile mle na wana timu zingine vile vile. Kwa hiyo unapotoa damu katika jamii unaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo jambo ni jema sana na ni tukio lio endelevu kwa ajili ya kusaidia wananchi wenye matukio mbalimbali, wanaopata majanga mbalimbali kwa kuchangia damu. Mimi kama mwananchi nimewiwa sana, nimependa sana kutoa damu na nitashiriki na nitashawishi na wenzangu tuweze kutoa damu. Na washauri wanajamii wengine vile vile kushiriki katika zoezi hili zuri. Wana Simba na waalika, wana Yanga na waalika, na wengine pia na waalika. Karibuni sana katika jambo hili jema. Katika kusherehekea siku ya Yanga na Simba, Simba wanasherehekea kesho, sisi Yanga ni kesho kutwa. Kwa kweli tumejipanga vizuri kuhitimisha hii sherehe katika hizi siku tulizopangiliana. Siku ya Yanga tumejipanga vizuri kwa sababu sisi wana Yanga tumejipanga katika shughuli za kijamii, kutembelea wafungwa, kwenda kutoa huduma kama hospitalini, kufanya usafi, kutoa damu vile vile. Tutatoa hapa na tutatoa tena hospitalini kule. Lakini ni jambo zuri sana tunapoenda kufanya katika sherehe ya Yanga. Tumejipanga sana kuokoa maisha ya wenzetu kwa ajili ya kutoa damu.
Kwa majina naitwa Sande Maregesi, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Nyerere DDH. Kipekee napenda kuishukuru halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa kuona umuhimu wa jambo au tukio la leo la kuzikutanisha timu za Yanga na Simba kwa ajili ya kuelekea kwenye maadhimisho ya siku zao. Kwa hiyo tumeona ni upendo wa namna gani kwa wananchi wamejitolea, wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu, damu ambayo inakwenda kusaidia ndugu zetu wananchi hususan katika wilaya yetu ya Serengeti, wamama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, watu wazima wanaume, lakini pia wagonjwa wengi wanaopata ajali mbalimbali ambazo zinapelekea kuwa na upungufu wa damu. Hivyo tuwaombe wananchi wa Serengeti, inapotokea zoezi kama hili wajitokeze kwa wingi, kwani huduma hii ni bora na inakuwa na manufaa kwa jamii yetu ya Serengeti, ili tuweze kuokoa maisha na vizazi vya watoto na ndugu zetu.
Kwa majina naitwa Charles Malima Chisumo, ni kiongozi tawi la Yanga Serengeti, ni mwazini wa tawi la Yanga Serengeti. Kwa siku ya leo tumejumuika pamoja nanyi katika zoezi hili la uchangiaji wa damu katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, na zoezi hili limekutanisha timu mbili kati ya Simba na timu ya Yanga. Katika kazi hiyo, zoezi hili zima la uchangiaji wa damu, kwa kweli sisi kama viongozi wa Yanga tumefarijika sana kuwekwa katika nafasi hii. Ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani tunaweza tukachangia kwa jamii, hasa hasa kusaidia jamii katika zoezi zima la utoaji wa damu, kwani uhitaji wa damu ni mkubwa sana katika jamii hii, hasa tukiwaangalia wamama wajawazito wanapoenda kujifungua, watoto, hata pia katika ajali mbalimbali zinazojitokeza, umuhimu wa damu ni mkubwa sana. Natoa rai kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, wasiishie hapa tu. Zoezi hili ni muhimu sana, watushirikishe wanapokuwa na zoezi kama hili. Tunaomba sana watushirikishe sisi viongozi wa timu hizi mbili. Leo watu hawakupatikana wengi sana kutokana na Zoezi hili kuwahishwa, lakini tukipangiwa muda maalum, muda mrefu kidogo, tukatoa matangazo haya kwa wanachama, nafikiri zoezi hili litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo natoa rai kwa viongozi wa halmashauri watushirikishe sana katika utendaji wa kazi katika zoezi hili. Pia wanachama wenzangu wa Yanga, tukipata nafasi kama hii, ninawahimiza sana waweze kushiriki katika zoezi hili, kwani ni zoezi muhimu sana katika jamii yetu ya wilaya ya Serengeti, na sio Serengeti tu, kwa taifa kwa ujumla. Mikakati ya wanayanga katika tawi la Serengeti kuelekea msimu mpya wa 24-25, tunayo matarajio mengi sana, hasa kwenye timu yetu ya Yanga. Tunaona viongozi wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutuletea wachezaji ambao tunaamini watafanya vizuri kwa msimu huo. Na sisi kama wanachama wa Yanga Serengeti tunawaahidi wale wote ambao wanahitaji kulipa ada zao na kuongeza idadi ya wanachama ambao watakuwa wanachama hai, tutajitahidi kwa kiasi kubwa sana kutoka idadi ambayo tulionayo sasa hivi ya wanachama 115 tuongeze zaidi tufike hata wanachama 200, na pia tuhakikishe kwamba wale wote ambao hawajalipa ada ya wanachama kwa mwaka uliopita waweze kulipa, na kusisitiza kwamba wanachama pia wapya ambao hawajalipa ada kwa mwaka huu pia waweze kulipa ada zao.
Kwa majina naitwa Dr. Mohere Joseph, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Serengeti. Niko hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Leo tulikuwa na zoezi la uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wanaohitaji msaada wa kuongezewa damu. Na zoezi hili lilikuwa linafanywa na mashabiki wa Simba na Yanga, walikuwa wanashindana kuchangia damu. Wamejitokeza kwa wingi na tumefanikiwa kupata chupa za damu za kutosha na ambazo zitatusaidia kimsingi kupambana na upungufu wa damu kwa kuongezea wagonjwa wote wenye mahitaji. Zaidi nipende kuishukuru halmashauri ya wilaya Serengeti kupitia mkurugenzi mtendaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa au muandaaji wa zoezi hili kushirikiana na idara zake tumeweza kufanikisha na hatimaye tumeweza kufanikisha. Pia pongezi zaidi ziende kwa washabiki wa Simba na Yanga kwa kufanikisha zoezi hili, maana ni sehemu ya kurudisha kwenye jamii. Tunaamini klabu zetu ni klabu ambazo hazina uadui, ni klabu za burudani, lakini washabiki hao wao pia wana wajibu wa kuwasaidia kama ambavyo wamejitokeza kufanya usafi na mazingira mengine na michango mbalimbali katika kurudisha kwenye jamii, lakini pia leo wamegusa wagonjwa wetu.